Wiki moja iliyopita nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama cha wakunja ngumi. Sasa nimechoka kukunjishwa ngumi bila sababu za msingi, nimekuja Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kifupi sana, nchi hii ukiwa kule upinzani, wapinzani ni watu wanaojihesabia haki. Wanaamini kwamba wao sio wanadamu, wao ni malaika. Ukiwa huku CCM wanaona kwamba hufai kuwa huko, kwamba wao ni malaika. Wanasahau kwamba sisi sote ni wanadamu wenye mapungufu, tunaotafuta uso wa Mungu na rehema za Mungu kila kukicha ili tuwe watu bora zaidi mbele za Mwenyezi Mungu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema kwamba nchini kwetu kwa sasa demokrasia inaminywa. Mimi naomba wanaonisikiliza ninyi watu wa Nkasi, tujaribu kuangalia hivi demokrasia ni nini na mifano halisi ya demokrasia inayokuwa ni nini. Mwaka 2020 baada ya ule uchaguzi mambo yalikuwa ni mengi. Mimi huyu Wenje nilikimbia nchi hii nikaenda Canada. Tuliemba na watu kama Godbless Lema, Lissu aliyekuwa mgombea wetu rais, uchaguzi uliisha, yeye akala kona, akaenda siu balozi na yeye akakimbia. Tukakaa huko. Baada ya kuanza maridhiano, rais alipoingia madarakani akasema wote turudi bila masharti. Na mwenyekiti wa Kunja Ngumi alisema yeye mwenyewe binafsi alikuwa na kesi kama 6, zote zilifutwa. Huko kwenye chama nilikotoka kulikuwepo na kesi jumla 419 ya wanachama mbalimbali. Kwa haraka sana tulipoanza kukaa maridhiano, kesi 417 ziliondoka. Ilibaki kesi moja Njombe ambapo pia iliisha immediately. Hivi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haya yote ulifanya kwa moyo wako, hivi demokrasia ni nini? Alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, kulikupa kuna mikutano ya hadhara wala maandamano. Immediately aliruhusu mikutano ya hadhara na maandamano, tukafanya nchi nzima na tukamtukana juu na kuzuia mikutano. Hivi demokrasia ni nini? Sisi tukiwa huko Chadema 2020 baada ya uchaguzi tulikataa kuchukua ruzuku, tuligoma. Chama kikapata tabu, tukapoteana, ofisi zikafungwa. Tukamtuma Mbowe, tukamwambia kwenye maridhiano, ongea na mheshimiwa mwenyekiti rais atusaidie tupate kale karuzuku. Ruzuku ilikuja yote. Mimi Wenje ndio niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wa kamati ya fedha miaka yote. Yale majengo kamati yangu nilikuwa mwenyekiti ndio nimenunua. Na yale majengo hata makao makuu ile Mikocheni nimenunua, kamati yangu imenunua baada ya sisi sasa kupata ile ruzuku lamsam. Hivi demokrasia na mtu mwema ni mtu wa aina gani? Kwa ndugu zangu, hivi kuna nchi gani hapa Afrika Mashariki ambayo kila kukicha asubuhi mpaka usiku viongozi wa serikali wanatukana tu kwenye mitandao na kuna mtu anayewatafuta? Hivi demokrasia ni nini? Sasa kingine, wanasema kwamba nchi hii wao waoni maendeleo, wanajifanya waoni mazuri ya serikali, huku na wao wananufaika. Ukisikiliza hapa takwimu zinazotolewa, shule zinazojengwa, barabara, na mimi nimetembea kwenye hii ziara, kila jimbo tulipoenda kuna mabilioni ya fedha zinapelekwa kwenye afya, kwenye kilimo, kwenye elimu, kwenye maji, na namba hazidanganyi. Kama mnabisha ndugu zangu huko nilikokuwa, tafuteni makabrasha msome. Haya mambo yako in public domain. Ninapowaambieni huko ziwani mamba yupo humo, kuna kenge, kuna kiboko, kuna wanyama mbalimbali. Sasa wewe kenge akitoka majini anakwambia mamba anaumwa, wewe unabisha ulikuwepo? Mimi nilikuwepo huko, nakwambia watu wanaumwa huko. Wewe sasa unabisha nini?
CCM oye! Sasa unasikia huko hao watu wanasema na wamepiga propaganda, wanatumia NGO mpaka wanashawishi mataifa mengine, eti hapa Tanzania, eti katika vyama 19 ya nchi hii ni Chadema peke yake eti ndio imezuia kushiriki uchaguzi. Mimi nilikuwepo huko, tulikataa wenyewe. Kwanza tulikataa kwenda kusign form. Na nawaambieni leo nikiwa hapa Nkasi, siku mtu akipiga ngwi, nitasema sababu kwa nini sasa hatukwenda kusaini. Hiyo kwanza naacha leo, utoe mabomu yote. CCM oye! Kwa tulikataa wenyewe, tukaenda kwenye kikao cha kamati kuu, tukaenda baraza kuu tarehe 21 Dar es Salaam Januari, tukaenda kwenye mkutano mkuu wa chama, tukasema kwamba sisi hatuendi kushiriki uchaguzi. Lakini sababu huwa tuna discuss humu ndani, mimi najua na ipo siku nitasema.